Habari, naitwa Diamanda, ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Mwanga Mpya. Niliamua kukaa na kuweza kuunda kikundi hiki na kujumuika na wenzangu 9, jumla tuko 10, kwa sababu ya kuweza kusaidiana kutoa katika hali duni na kulia kwamba maisha magumu. Katika kikundi chetu hichi tunafundisha jinsi ya kupika vitafuno aina zote. Kila Jumamosi huwa tunafundisha kutengeneza vitafunio aina zote, na pia baada ya kutengeneza hizo vitafunio huwa tunachukua tunasambaza. Tumeajiri pia vijana ambao wanasambaza vitafunio maofisini, vinakuwa vimepakiwa katika kontena moja, aina tatu za vitafunio wanapeleka maofisini. Pia kikundi chetu kinazalisha hivi vikokoto vitamu sana, vina nazi na hiriki, visheti. Pia tunazalisha ubuyu. Huu ni ubuyu wa wine, ni mtamu wa red wine. Yeah. Alafu kuna karanga za maziwa, ni karanga za mayai lakini ndani zina maziwa pia. Pia tunazalisha kitu kama hiki. Hii hapa inaitwa coconut pie, imetengenezwa kwa material ya nazi, ni nzuri sana. Tunazalisha bidhaa nyingi, sio hivyo tu, bidhaa ni nyingi sana. Wenzangu wataelezea jinsi ambavyo bidhaa zingine zinavyopatikana. Kikweli ni wahamasisho wa kina mama, maisha sio magumu ukiamua kutoka moyoni. Kwa mfano, unaanza tena mtaji shilingi 20,000, utaanza, utainuka na utaangaza. Lakini ukisema ukae usubiri mtaji wa 100,000, 200,000, 300,000, anza na kidogo, utafika pakubwa. Asante.
Habari, kwa jina naitwa Diana Kiluma, napatikana Dodoma mjini. Sisi ni wajasiriamali kama wenzangu alivyoanza kutangulia kusema, tunapika chakula, lakini pia tuna bidhaa mbalimbali. Kwa mfano bidhaa za usafi. Hii dawa chooni inaua wadudu, inang'arisha na pia ina harufu nzuri. Lakini pia tunatengeneza sabuni za kunawia mikono. Ni sabuni yenye harufu nzuri, lakini pia inaua wadudu wa kila aina. Tunamshukuru kwa kikundi chetu tumeweza kufanikiwa, tumeweza kuajiri watu mbalimbali, lakini pia tumeweza kujiongezea kipato kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wanawake tukiamua tunaweza. Sisi tumeamua na tunaweza na tunapata hela nyingi. Asante.
Naitwa Kalista Mgaya. Kikundi chetu kinaitwa Mwanga Mpya. Sisi tunajihusisha na kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo na peanut butter. Hizi ni karanga zinachaguliwa vizuri, zinaokwa, kuna majiko special kwa ajili ya kuokea. Zikishaokwa tunazisaga, kuna mashine special ya kusagia karanga ambayo tunayo. Tunasaga afu tunapaki humu, hamna chemical yoyote iliyoongezwa humu. Inadumu ndani ya miezi 6. Yaani unaweza ukatumia ukahifadhi, alafu inatumika kwa ajili ya vyakula mbalimbali, mboga mboga za majani, vyakula vya watoto. Ukitumia hii hauna haja ya kutumia mafuta, ina mafuta ya kutosha ambayo ni mafuta asili na yanajenga mwili. Karibuni sana, ukihitaji mnaweza mkatupata. Nashukuru pia, tunawashukuru Mkulima Smart TV kwa kuja kututembelea katika biashara zetu. Asante.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare.